Mkuu wa Wilaya ya Ilala Edward Mpogolo ametoa onyo kwa watumishi wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ambao watakabidhiwa bajaji na pikipiki mpya kutotumia kufanyia biashara, badala yake zitumike kuwahudumia wananchi kwa haraka bila vikwazo. Ameyasema hayo wakati akikabidhi bajaji 35 na pikipiki 7 ambazo zitagawanywa katika kanda 7 zinazotoa huduma katika wilaya hiyo, huku lengo kuu ni kuhudumia wananchi na kukusanya mapato, ambapo wana lengo la kufikia bilioni 100 kwa mwaka kutoka bilioni 20 za sasa.
Jiji la Dar es Salaam limeamua kutenga kanda 7 za kutolea huduma. Katika kanda 7 za kutolea huduma, nimpongeze sana mkurugenzi. Alikuja na idea pamoja yeye na watendaji wake kwamba katika hizi kanda zote 7 kuna baadhi ya vitendea kazi vilikuwa vinahitajika ili kuweza kurahisisha kazi za wenzetu ambao wako kwenye hizo kanda. Moja ya vitendea kazi vilivyokuwa vinahitajika ni usafiri. Kwa mara ya kwanza wanataka usafiri ili waweze kufika. Hivyo kitendo hiki naomba nitumie nafasi hii kumpongeza sana mkurugenzi na mstahiki meya. Wameweza kupata usafiri wa awali. Nia ni kuhakikisha katika hizi kanda zote 7 zinapatikana magari. Sasa tumeanza kwa kuwa na bajaji ambazo zitaenda kwa bajaji 5 kila kanda, lakini na pikipiki moja. Hivyo tunatumia nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana. Zitakapokuwa kwenye kanda, na watasema wenzangu, zitakapokuwa kwenye kanda, usafiri huu utasaidia kurahisisha upatikanaji wa huduma, kwa sababu sisi kama Ilala tumejinasibu kwamba lazima tukatende haki, tukasimamie upatikanaji wa huduma. Uanzishwaji wa hizi kanda zote 7 ni namna ya kurahisisha huduma kufanyika. Hivyo upatikanaji wake utaenda kurahisisha upatikanaji wa huduma katika maeneo ya kwetu. La pili ni kwamba lazima tuende kuwafikia watu wetu wana Ilala. Namna ya kuwafikia nzuri kwa watendaji wetu wa halmashauri ni namna ya kutumia hizi bajaji. Lakini la tatu, kama mnavyojua, jiji la Dar es Salaam na hususan jiji la hapa Dar es Salaam na hususan sisi watu wa Ilala, asilimia kubwa watu wetu wanafanya biashara. Hivyo kwenye biashara tunatazamia kabisa jiji la Dar es Salaam litakuwa lina makusanyo makubwa kuliko halmashauri yoyote Tanzania. Lakini pia jiji la Dar es Salaam litakuwa lina matumizi bora kuliko jiji lolote Tanzania. Hivyo upatikanaji wake wa hizi bajaji na pikipiki zitaenda kuhakikisha kwamba makusanyo yetu yanaongezeka. Na nimpongeze mkurugenzi na mstahiki meya, wabunge na waheshimiwa madiwani. Tumekubaliana katika vikao kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunaenda kupata zaidi ya bilioni 100 and plus. Sasa hizo zote haziwezi kupatikana kama hatutakuwa na ushirikiano, kama hatutakuwa na usafiri. Hivyo niwahakikishieni ndugu zangu kwamba bajaji hizi zitaenda kuongeza mapato, na tutakuja kuwaiteni kuonyesha mapato ambayo yameongezeka baada ya upatikanaji wa bajaji, lakini mambo mazuri ambayo tumeyafanya baada ya bajaji hizi kupatikana. Lakini bajaji hizi zinaenda kutoa motisha kwa wale watendaji waliokuwa wanajigharamia kwenda kushughulikia huduma mbalimbali za wananchi. Asanteni.
Na pikipiki ni takribani, bajaji peke yake ni milioni 294 na pikipiki hizi ni milioni 18 na laki mbili. Ukijumuisha hapo unapata milioni 300 na ngapi? Milioni 310 na kadhaa. Kwa hiyo ni zaidi ya milioni 300. Nitumie fursa hii kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa namna ya kipekee sana, kwa namna ambavyo amekuwa akituongoza vema kama nchi, lakini kwa namna mbalimbali ambavyo halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam tumeendelea kupata sapoti kubwa sana sana, kupata fedha za miradi na utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali. Na katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mtaona leo hii tunaenda kukabidhi bajaji hizi 35 na pikipiki 7 kama mpango mkakati na mwendelezo wa kuimarisha kanda zetu. Tumekuwa tukizungumza mara kadhaa juu ya kanda hizi na madhumuni ya uanzishwaji wake, lakini tumekuwa tukieleza huduma mbalimbali ambazo sasa wananchi zimewasogelea kwa ukaribu zaidi na zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Ninyi waandishi wa habari ni wakazi wa Dar es Salaam, mtakumbuka kwamba mwananchi Wazingiziwa, wa Bonyokwa, Chanika na maeneo mengine ya mbali alikuwa analazimika kusafiri umbali wote huo kuja huko Anatoglo kuja kufuatilia leseni, lakini watu wenye migogoro ya ardhi walikuwa wanalazimika kuja huko kufuatilia vibali vya ujenzi na mambo mengine mengi, huduma nyingi. Lakini sisi pia ilikuwa inashindwa kutupa amani na uhakika kwamba hali ya mji wetu katika maeneo ya pembezoni tofauti na ilivyo hapa eneo la karibu iko vipi. Sasa tulianzisha kanda hizi kwa ajili ya kuwasogezea wananchi wetu wa jiji la Dar es Salaam huduma kwa sababu ya kijiografia na mambo ya kiusafiri.
Lakini ilikuwa haitoshi kuishia tu kwenye kuziunda kanda kama tuzijengee uwezo. Kwa hiyo kanda tumeendelea kuzijengea uwezo awamu kwa awamu, na leo hii tunakabidhi sasa vitendea kazi hivi chini ya viongozi wangu hawa wawili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya lakini na mstahiki Meya. Sasa hizi ni jitihada za pamoja kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa wabunge wetu, lakini wajumbe wa baraza la madiwani la halmashauri ya jiji. Azma yetu ni kuwahudumia zaidi na zaidi wananchi, na hii ndio azma kubwa ya uwepo wa halmashauri, lakini kukusanya mapato na kuyatumia kwa uadilifu mkubwa kama hivi tulivyoanza, na kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kama mlivyotoka kuhudhuria presentations zilizokuwa zikifanyika ukumbini, sasa tunataka tuende kufungua fursa zaidi na zaidi ili kusudi halmashauri iendelee kukusanya zaidi na zaidi. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna lengo tulilopangiwa na serikali la kukusanya bilioni 89. Lakini sisi tunaona tunaweza kwenda mbali zaidi ya pale. Kwa nini tunatamani kwenda mbali? Kwa sababu tunatamani kukabiliana na changamoto nyingi ambazo zinawazunguka wananchi wetu. Kwa hiyo tutaendelea kuwahudumia wananchi wetu kwa uadilifu mkubwa na kwa kutumia weledi wetu wote. Lakini tukumbuke kwamba hii ndio azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.